Niacheni peke yangu, hatima ya maisha yangu, niacheni peke yangu, hatima ya maisha yangu, kwani ndoto yangu ni kuja kuwa msanii, malengo yangu nije kuelimisha jamii, kwani ndoto ya
Mola nipe subira baba, sitochoka na sitokata tamaa. Mola nipe subira baba, sitochoka na sitokata tamaa. Acheni peke yangu niwaze, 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 hatima ya maisha yangu niwaze, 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 niacheni peke yangu niwaze, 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 hatima ya maisha yangu niwaze, niwaze, niwaze.
We. Hiyo inaitwa Niwaze ya kwake Abby K, na kama nilivyokuambia kwamba huu ni wimbo mkali kweli, kusikiliza ni wimbo mkali, una ujumbe na inaonyesha kwamba ana nia ya kuweza kufika pale ambapo Ibra na Nandy wamefika, lakini anajiuliza ni kwamba wao imekuwaje kwaje wakafika, kwa sababu wana lebo, we hauna lebo, ndio maana wao wamefika.
Inawezekana pia.
Eh?
Inawezekana, lakini pia nahisi la muda utafika.
Mm. Mm.
Wao pia walihaso kama jinsi ninavyohaso mimi, na muda wao umefikia, basi wametoka.
Okay.
Yeah.
Kuna swala la kusahaulika kwa chipukizi ambalo umelizungumzia hapa. Ni kweli asilimia kubwa ya mastaa wanaonekana hawasapoti wasanii wadogo.
Ni kweli.
Labda kama huyo mtu ambaye anamsapoti basi ametokea kwenye mikono yake, anamfahamu ama vipi, lakini itokee tu kama wewe Abby K leo hii umesema labda naenda kwa Mondi ama naenda kwa Kiba, naenda kwa msanii gani, unakuta labda kuna zile dharau ambazo mnakuwa mnaonyeshwa kwa chipukizi, kiasi kwamba hata wao pia kabla kuja kuwa mastaa nao walikuwa chipukizi kama nyinyi, walipataje wao support?
Yeah. Yeah. Kama sisi.
Nyinyi mnabaniwa ama hamthaminiki kama ulivyozungumza.
Yeah. Ni kweli kabisa. Sisi hatuthaminiki, na ukiangalia vizuri ni wasanii wachache sana ambao wanajaribu kuushika mkono wa wasanii chipukizi, lakini licha ya hivyo kwamba hatuoni hata tuseme kwa mfano Diamond huyu ana wasanii wengi ambao wanawabeba wanatokea kwenye mgongo wake, lakini kwa level ambazo wanayo Diamond, wale wasanii ambao wanawasapoti ni wachache sana. Ya tulitegemea aongeze juhudi, yani wawe wengi zaidi, nikiwepo mimi Abby K hapa.
Wanatakiwa ongeze wengine akiwepo wewe Abby K. Okay.
Yeah.
Sawa, huyo ni Abby K anajaribu kuonyesha hisia zake. Ni kweli, ni heri uzungumze kama hivi Bwana Mondi, popote pale ambapo unasikia jamani, kuna kijana huko anaitwa Abby K ana talent.
Ni kweli.
Jaribu basi kumshika mkono kama ulivyomshika Lava Lava, ulivyomshika Harmonize, ulivyomshika Zuchu na Rayvanny na wasanii wote ambao wako pale
Yeah. Rayvanny. Yeah. Ngoma amefanya Mazuu.
Mazuu Records.
Yeah, Mazuu Records.
Okay. Na nimeona pia kuna video.
Yeah.
Hivi kuna mtu ambaye yuko nyuma yako ndugu yangu, maana ngoma ya kwanza video, ya pili video.
Pia. Yeah.
Eh?
Kwa kweli namshukuru Mwenyezi Mungu.
Umejipanga mzee.
Kuna kampuni fulani ambayo inajishughulisha na kusaidia jamii katika masuala ya mikopo, mikopo midogo midogo kwa wafanyabiashara.
Okay.
Wanaitwa HBKS, wanapatikana pale majumba 6 njia panda Segerea.
Ndio amekupa support.
Ya ndo wananipa sapoti. Nashukuru kwa sapoti yao ndogo, japo bado nahitaji sapoti, lakini kwa sasa hivi ndo wananipa sapoti hiyo kwa mambo madogo madogo. Nashukuru Mwenyezi Mungu ananisaidia.
Okay. Kutoka Mazuu Records, ngoma hii hapa inaitwa Yumba kutoka kwake Abby K.
Yeah.
Tusikilize.